Hi guys, kuna basi ilikuwa imetoka Bungoma ikielekea kule Nairobi. Hii basi ikifika Eldoret Nakuru Highway, driver wa Simba Bus akaanza kulala, akaanza kusinzia, akasinzia ya kwanza kidogo. Uzuri ilikuwa mahali mzuri, mwenye alikuwa amekaa mbele akakohoa juu unajua driver akilala huwezi mstua, anaweza stuka apeleke gari mahali haitakikani. So huyu mwenye alikuwa amekaa karibu na yeye, huyu alikuwa amekaa hapo mbele, akakohoa kubwa, akastuka. Ah, akaambia, "Hey bro, wacha kusinzia, unasinzia." Akasema ni sawa. Akakuja sasa, hapo ilikuwa escarpment, ilikuwa kona kona na ni mashimo. Huyu driver akaanza tena kulala. Ah, ikashinda huyu jamaa bado, sasa nitakohoa ama ni nini? Na ni kona. Unajua kama ingekuwa mahali straight juu, si eti analala ile ile straight, analala kidogo, anatoa, anatoa, anawacha macho, anazungusha gari. Ah, huyu sasa akakohoa kama gari isaenda kwa mtaro. That's how serious it is. So mimi nataka niambie hawa madrivers wa hizi magari hizi masaa marefu, hizi long distance, hii ni pombe aina gani na chakula kiasi gani hii mnakula, mnaharibu maisha za watu? Juu watu wengi sana wamekufa. Kuna mama amekufa na familia karibu yote, amekufa na karibu na watoto wake wote. Kwa hiyo basi, kwa sababu mahali imeangukia ilikuwa shimo, mahali hiyo basi iliangukia ni shimo, na ikagonga hiyo mtaro ikaanguka nayo chini, eti driver amelala. Tunajua ajali haina kinga, lakini kuna zingine unaweza kinga. Kuna zingine unaweza kinga. For instance, hii ya kulala kwa barabara ukiwa umebeba maisha ya watu wengi, hii unaweza kinga. Ni guiding and counseling. Hawa hawasikii. Mtu ametoa gari Nairobi akapeleka Bungoma, anapewa tena hii gari asubuhi, anapeleka tena Nairobi. Overloading, poor management, wanalipwa kidogo. Hizi ndio inasababisha hizi maneno. Kutoka Nairobi mpaka Bungoma ni mbali sana. Driver hawezi toka usiku afike Bungoma asubuhi, tena atoe gari ingine alete Nairobi, na amebeba maisha ya watu wengi sana. Basi inabeba zaidi ya watu 60. Hiyo gari ilianguka mbaya sana, watu wengi feared death. And to make it worse, yeye ameescape. That's how serious it was. Yeye ameescape, lakini hawa watu wote wamekufa, maisha yao imeenda hivyo. So it is so unfortunate guys, tuchunge wenzetu kwa barabara, especially ukiwa driver. Kuna vitu zingine huwezani nayo zote. Hey! Ameua watu wengi sana. Hiyo gari imeanguka, imeturn mara kadhaa ndo ikaingia.